Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, moja kwa moja niko hapa live kabisa Stavanger na concert imeisha, lakini utakwenda kujua zaidi mwandalizi wa concert na mpaka mwisho wa concert ambayo imesababisha iwepo, si mwingine naye ni huyu hapa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu asifiwe sana.
Ndio, kwa watazamaji wanaotutizama labda angependa kufahamu jina lako na title yako hapa ilikuwa nini siku ya leo?
Na kwa majina kwanza naitwa Celestine Mihigo. Nimetokea Kongo na niko Norway namtumikia Mungu. Papa si leo ilikuwa kurudishia Mungu sifa zake na kumwabudu tu. Tunashukuru.
Wewe ulikuwa mmoja kati ya watu ambao wameandaa hii concert na mpaka sasa hivi concert imeisha. Maandalizi alikuweje na imechukua muda gani mpaka siku ya leo ije kutimilika?
Mimi nilikuwa ni mwenyewe kabisa mwenye concert yenyewe. So maandalizi ilikuwa mzuri sana pamoja na wandugu wa Swahili Gospel. Support ilionekana kabisa, tulishukuru Mungu kabisa, kila kitu kilipita salama kabisa.
Kwa kila mmoja ambaye amefika hapa amesema kwamba hii concert ilikuwa imejaza watu wengi sana. Watu walikuwepo na waliitika wito kabisa. Siri ni nini mpaka watu wajae kwenye kanisa na kwenye concert ya leo? Na leo sio Jumapili leo.
Mara ya kwanza naweza sema this is the first time kwangu kufanya concert, na hata kwa mimi nimeshangaa, nimeona kabisa Mungu amefanya kazi kwa kuleta watu wengi hata wenyewe siku expect mwenyewe. So ilikuwa neema ya Mungu sana na tunashukuru. Hata sina siri fulani ya kuona ni watu walikuja, but ni neema tu ya Mungu mwenyewe. Yeah.
Ndio, ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, hii ni moja kwa moja kutoka hapa Stavanger, na kama mnavyomsikiliza huyu ni Celeste, amejaza ukumbi na watu walifurahia, mapasta walifurahia, huduma ilikuwa nzuri sana. Lakini haukuwa peke yako, ulikuwa na timu. Ile ni timu yako ama uliundaundaje? Kwa sababu ulikuwa wengi kwenye stage.
Nina mke na mtoto mmoja. So mke wangu pia kuna watu wanajua, na mimi nilikuwa na watu wanajua, because unajua wanawake wanakuwa na wale wenye wanajua kuimba, marafiki zake wenye anajua, na mimi nilikuwa na wangu. Sasa tukawachanganya, tukawaleta, tukaleta huku na huku, ndio maana tulipata hiyo timu ambayo ilifanya kazi.
Ndio, na leo kuna wimbo wako ambao upo out. Wimbo umetoka lini na wimbo unaitwaje? Na sasa hivi una siku ngapi YouTube?
Wimbo imetoka sikia leo, na saizi naona kabisa watu wanaendelea kufollow, kulike na kusubscribe. So unaona kila kitu iko sawa kabisa. Yeah.
Channel yako inaitwaje na wimbo unaitwaje?
Wimbo inaitwa Wewe ni Mungu, Mungu wa kweli. Yeah, na channel inaitwa Celestine Mihigo. So ukiandika Celestine Mihigo, Mungu wa kweli, itakuletea wimbo wangu. Usisahau kufollow na kusubscribe because ni hiyo hiyo tu. Yeah.
Yeah. Okay, huyu ni Celestine Mihigo kama mnavyomsikiliza ndugu mtazamaji wa Swahili Gospel TV, na mimi si mwingine ni Matias Yese. Basi atakuwa na neno moja alafu tutakwenda kufunga kipindi chetu. Basi neno moja kwa watazamaji ambao wanatutazama na mashabiki wote kwa ujumla ambao wanakufuatilia.
Kitu moja nitasema kama watu wa Swahili Gospel ni watu wazuri sana. Because kuna huku na huku kwenye kulinishinda, but Swahili Gospel ilikuwa kati ya watu wenyewe walinisupport na kila kitu kikakuwa sawa. Kuona wako hapa sio kawaida, because walitoka huku na huku wanakuja kunisupport. So haikuwa rahisi na tunashukuru. So muendelee kufuatilia Swahili Gospel na mtabarikiwa sana. Hiyo ndio tu neno langu.
Labda watazamaji wa Swahili Gospel TV wangependelea kujua wewe kazi yako rasmi ni ipi? Umetoka Sweden wewe mpaka Stavanger. Hebu tuambie kidogo.
Ndio, nimetoka Sweden mpaka Stavanger, nimekuja hapa kwa niaba ya kupiga concert na kazi yangu ilikuwa ni kupiga gitaa solo.
Concert imepitaje ama mazoezi mpaka concert ilivyoisha ilikuweje kwa ujuzi wako na kitu ambacho mkifanya?
Kwa upande wangu mimi niseme maandalizi yalikuwa vizuri tu na concert ilikuwa ni nzuri sana, watu wameburudika, watu wameziona baraka za Mungu. Yeah.
Unaposema concert ilikuwa nzuri sana, tena umekazia sana. Kuna tofauti kati ya zile concert ambazo ulizowahi kuhudhuria zamani na hii hapa?
Ndio, tofauti upo kabisa.
Upi kama kwa mfano?
Mfano watu kutokubarikiwa katika concert hiyo yanatokea. Kuna concert ambazo nilizipiga hapo nyuma haikuwahi kutokea kama ilivyotokea leo. Kwa hiyo kuna kuwepo na utofauti, sio kila concert huaga na matokeo ambayo yamefanana. Hapana.
Tatizo inakuwa nini na kwa nini watu wamebarikiwa na zingine concert watu wanakosa kubarikiwa?
Mimi nafikiri tatizo linatokana kwanza na maandalizi. Kwa hiyo maandalizi yakiwa ni hafifu ambayo hayakuridhisha tuseme, kwa hiyo matokeo yanakuwa hivyo ya kutokuwepo na watu kubarikiwa, vitu kama hivyo kutokana na maandalizi.
Tukushukuru ndugu mtazamaji tena kwa kukaa pamoja nasi, na huyu si mwingine ni solist huga namuita anaitwa Jimmy kutoka maeneo ya Jönköping Sweden. Basi neno moja kwa watazamaji ambao wanakutazama pia.
So kwa watazamaji wanaonitazama niseme Mungu awabariki na karibuni, maana huduma bado zinaendelea. Ya, bado huduma zipo.
Ona watu wamedance, watu wamecheza, watu wamebarikiwa, ni kwa sababu huyu jamaa naye si mwingine utaenda kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen papa.
Kwa watazamaji wanaotutizama labda wangependa kujua bana, wewe umepiga bezi, umeburudisha mpaka siku ya leo watu wakafurahi. Hebu tupe siri ya mafanikio, nini zaidi?
Ni neema tu ya Mungu papa.
Ni neema ya Mungu. Haya mambo ulijifunza wapi? Kwa sababu bezi ilikuwa sio ya kawaida, bezi ilinguruma kweli mpaka watu wakaburudika mzee.
Nijifunza mie peke tu. Yeah.
Sasa hivi una miaka mingapi mpaka unapiga bezi?
Miaka 7.
Barikiwa, wewe umetoka Sweden mpaka hapa Stavanger. Vipi safari ilikuweje na kazi umeionaje?
Safari ilikuwa nzuri kabisa, fika bila mchoko. Kazi kabisa, Mungu amesaidia. Kazi imeonekana kabisa.
Umetumia usafiri gani kufika mpaka hapa?
Nimetumia ndege.
Wow. Unarudi lini?
Narudi kesho.
Asante sana. Wewe nafikiri umekuwa mwenyeji sasa kwa sababu mara nyingi wanakuona sana hapa Norway na si mara yako ya kwanza kufika hapa. Vipi Sweden, unafanya hii kazi ama umeshanunuliwa ama unafanya huduma yako hapa hapa Norway?
Sweden nako napiga muziki, napiga muziki njo ya wazungu sana. Kama ninataka nipige muziki ya kwetu ni huku. No.
Unaona utofauti gani kupiga muziki ya wazungu na muziki ya kwetu?
Yote iko sawa, muziki ya kwetu njo muziki. Yeah.
Fire, huh?
Njo inaleta vibe.
Asante sana. Hapa niko na Isaac.
Huh?
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa mmoja kati ambao ulikuwepo hapa.
Sifai sana.
Ulifanya kazi gani ndugu?
Mimi nilikuwa ku record kama sauti ya waimbaji, wapigaji wa ma instrument kama hivyo.
Umefanikisha ama kulikuwa challenge ambazo umekutana nazo?
I mean, na I guess vitu vilienda bien, so inaomba ni mix kwanza, nianje ni mix kwanza, then ndio utajua result kama itakuwa.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi kwenye Swahili Gospel TV. Unaonaje kazi inaendeleaje Swahili Gospel TV?
Kazi iko bien kabisa, kazi iko bien, tuna expect vitu kama vizuri mbele. So tunaamini kama like hii Gospel TV itakuwa kama itakuwa julikana mu nani mu Norway yote, na hapana Norway, dunia yote. Juu inafanya kazi nzuri kabisa kutembeza kama gospel dunia yote. So mnafanya kazi nzuri kabisa.
Asante sana, ubarikiwe pia. Hii ni moja kwa moja kutoka hapa Stavanger, na unasikiliza ni Isaac Safari huyu hapa, mtoto wa pastor. Alikuwepo hapa Stavanger na alikuwa kwenye sound recorder. Kwa hiyo tukipata mambo mazuri ya sound kwa ajili ya huyu Isaac. Neno moja kwa Swahili Gospel TV basi na watazamaji wote.
Neno?
Neno lolote ambazo unaweza kuambia watazamaji wa Swahili Gospel TV.
Okay, neno niko nayo ni kama like tunataka watu wa kutusupport like kututia nguvu na sisi kama kushare kama mambo tunafanya na watu wengine, soma wa ifike kwa watu maana watu wengi.
So tunahitaji support au support watu kutia nguvu vya hivyo, maybe na pesa, hata tunahitaji pesa, inaomba pesa kufanya mambo hivyo. So.
Basi ubarikiwa sana, tunakushukuru kwa muda wako pia. Asante, uendelee kuenjoy. Ndio. Yesu asifiwe.
Amen kaka.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Ndio, hii ni Swahili Gospel TV, ni moja kwa moja hapa kwenye concert. Labda tungependa kujua siku ya leo ilikuweje.
Siku ya leo ilikuwa siku ya baraka sana sana. Kwanza kwa mimi mwenyewe, mimi naitwa Kefa, mimi niko pasta, naishi hapa Stavanger, na furaha yangu ilikuwa ya kwamba mambo mazuri ya kusifu Mungu na kumwabudu Mungu kama na hii ilipangiwa na Mungu kupitia ndugu Celeste, na mimi mwenyewe niliparticipate, nilikuwa mmoja ambaye alishiriki katika kundi hilo, na ilikuwa furaha sana ya kwamba jina la Bwana lilitukuka.
Barikiwa sana Pastor kutoka Stavanger, na Bwana Yesu asifiwe dada, msamani tena kwa mara ya pili kukusalimu.
Amen kaka.
Wewe ni mmoja kati ya waimbaji ambao wanajulikana hapa Norway, lakini leo hatukukuona kwenye stage. Tatizo lilikuwa nini?
Kwanza nashukuru Mungu kwa kuwa hapa. Kwa majina naitwa, wengi wananiita Dada Sifa, wengine wananiita Mama Sifa, wengine wananiita Mama Pasta, sababu mimi ni mume wa pasta. Yeah. Leo sikuonekana kwenye stage sababu ya Mungu mwenyewe anajua kwa nini.
Ya inawezekana.
Ya Mungu mwenyewe anajua kwa nini, Mungu mwenyewe anajua kwa nini, ila dereva alichelewa. Dereva alichelewa kuja kutuchukua, ndio maana ikabidi tuchukue taxi, lakini basi tukafika, wengine wameimba tayari, lakini tunasema kwa yote jina la Bwana libarikiwe, sababu pia maandiko tena yanatuambia ya kuwa nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Na
Ndio maana nafurahi kuwa hapa siku ya leo.
amen. Lakini hujachelewa kwa sababu concert ilikuwepo na wewe ulihudhuria, au kupata nafasi ya kuperform hata japokuwa umefika chelewa.
Hapana, sikupata nafasi ya kuperform, lakini nafurahi sababu nilicheza hapa nikafurahi.
Nakushukuru. Umesema kwamba wewe ni mke wa pastor.
Ndio.
Pastor anaitwa nani?
Pastor anaitwa Pastor Landry Mwango.
Ana huduma wapi? Hapa hapa Stavanger.
Hapana, na huduma Kongo. Na huduma Kongo, lakini Mungu akitaka atakuwa hapa.
Kama mlivyomsikia hapa, niko na mtumishi wa Mungu amesema yeye ni pastor. Pastor, una kanisa hapa hapa Stavanger ama hapa ndo kanisa lako?
Hii hapa si kanisa langu, lakini nazoea kushiriki hapa katika kanisa la RCCG hapa Stavanger. Bado sijakuwa na huduma, lakini tunashiriki pamoja na watumishi wa Mungu walioko mahali hapa.
Ukiongea kwamba wewe ni pastor, ina maana zamani ulikuwa na huduma na ulikuwa unahubiri kwenye ama ulikuwa unaongoza kanisa gani?
Ndio, kabla nilikuwa sijafika Norway nilikuwa pastor, na huduma hautapotea. Lazima huduma utaendelea hata kama hatuna nafasi ya kuhudumia, lakini huko nilikuwa nahudumia katika kanisa ambayo inaitwa Karasenkiem Sep, ni Kifaransa. Lakini ni Kifaransa sababu ni huko kwetu Kongo. Kongo tunaongea Kifaransa, ilikuwa Karasekiem Sep. Yeah.
Inaitwa Karaseke Msep. Ina masep, ina masepak.
Sio CEPAC, lakini zamani walikuwa wanaita Sepes, lakini Karasekiem Sepes, lakini ikakuwa Karasekiem Sep. Ndio.
Watu wa Karaseke Msep maeneo ya wapi huko? Kinshasa ama wapi huko?
Wanakuwa Kinshasa, wanakuwa Kisangani, wanakuwa Bukavu, wanakuwa Ituri, Bunia, pia wanakuwa Uganda, wanakuwa Canada, yani wanachukua continent mbalimbali ya ulimwengu.
Basi ingekuwa vizuri kwamba uwape salamu kupitia Swahili Gospel TV, watakapokusikia ama watakapokuona wajue kwamba mmoja kati ya mapastors kutoka kanisa hilo amewasalimu kupitia channel yetu. Karibu.
Ndio mimi Pastor Kefa na wasalimu wote wale wote ambao mnafuata Kiswahili Gospel TV, na ni TV ambayo inainua watumishi wa Mungu na Wakristo na inawahimiza kwa ajili ya kufuata Bwana wetu Yesu Kristo. Fuata Kiswahili Gospel TV. Tunakupenda.
Asante sana. Moja kwa moja kutoka Stavanger, na msi mwingine ni Matias Yese kutoka hapa hapa, na tunaendelea na kazi yetu. Ubarikiwe.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo.
Ni mahali pazuri, Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili, Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima. Swahili Gospel TV yo yo yo.